Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Haswa hivi vitu vya sunna. Na kama tunavyoona tabia ya Mtume, alikuwa hapendi taklifu, kuwapa watu taklifu mazito. Lenye fadhila analihamasisha kwa watu, halafu mtu mwenyewe anajitizama uwezo wake. Akijipima ninaweza kufanya hivi, anafanya yeye mwenyewe. Lakini sio uwachukue watu wote uwalazimishe kwenye jambo ambalo wataliweza baadhi na wengine hawaliwezi. Umenifahamu? Sasa ziko hadithi pia zinasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake hajapatapo kuzidi rakaa 11 kwenye sala zake za sunna za usiku. Na Mama Aisha amesimulia hiyo, ipo. Hajapatapo kuzidi rakaa 11 katika sunna zake zote za usiku. Kwa hiyo anasali rakaa 8 ndo za qiyamu laili, au rakaa 8 hizo za qiyamu Ramadhan, halafu anamalizia na witri zinakuwa 11. Ziko hadithi. Sasa ukiingia kwenye fani ya hadithi ndo kuna hizi complications, kwa sababu kuna fani ya watu ambao hiyo ndo kazi yao. Wanazichukua hizi hadithi, wanazitia katika vigezo, halafu wakawa wana uwezo wa kufanya tarjihi. Hadithi hii imezidiwa nguvu na hii, hii ina nguvu zaidi kuliko hii. Kwa hiyo hii haiwezi kuwa hoja, hii ndo inothibiti kuwa hoja kwa vigezo vile vile vya kitaaluma. Kwa hiyo soma, lakini msomaji mzuri ni kama alivyosifiwa na Allah, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wasomaji wazuri au watu wema ni wale ambao wanaweza wakasikiliza kauli hii na hii na hii, wakawa na uwezo wa kuchagua ipi nzuri zaidi. Sasa tatawui ni sunna, unatakiwa wewe mwenyewe usijichoshe, usijiadhibu, ufanye kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Mnifahamu? Abdullah ibn nani huyu alikwenda kwa Mtume, sahaba mmoja, akamwambia Mtume, mimi naomba uniruhusu nifunge tu mwezi maisha yangu yote, kwa sababu naweza, na nguvu. Na wakati huo ni kijana kweli, alikuwa anaweza. Kwani funga si mchana tu, usiku tunakula? Mimi niruhusu. Yani kaenda kuchukua ruhusa special, niruhusu mimi maisha yangu yote niwe nafunga mchana na kula usiku tu, na usiku anasimama mpaka asubuhi. Mtume akaambia hapana, inatosha wewe kufunga ndani ya mwezi mmoja siku 3, kama hivyo alivyoambiwa Abi Huraira. Sasa akaona hii kama kutokana na uwezo wake yeye anaweza funga siku 3 tu kila mwezi, suna yako jalia katika kila mwezi usiache siku 3 kufunga. Akamwambia Mtume, mimi nina uwezo wa kufunga zaidi ya hapo. Naona akaja akawa yule anang'ang'ania aruhusiwe kufunga siku zote. Mtume akampunguzia mpaka wakafikiana, basi kama hapana budi funga funga ya Daudi. Funga ya Daudi ndo maarufu pia watu wanafunga. Daudi alikuwa anafunga siku moja, siku moja anakula mchana, siku moja anafunga, siku moja anakula mchana. Kwa hiyo umri wake wote alioishi, nusu alifunga na nusu ndo alikula mchana. Basi funga hiyo akaichukua hiyo kwa shingo upande, lakini alikuwa anataka aruhusiwe afunge siku zote. Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwa. Sasa Mtume akampa na sababu. Sasa hivi unajiona kijana una nguvu, lakini hili jambo unakuja kwangu nikuidhinishie, kwako litakuwa ni wajibu. Ukaja ukaliacha itakuwa umedharau. Sasa ukija kuwa na umri mrefu litakuja kukushinda baadaye. Na kweli huyu bwana aliishi sana mpaka akawa mzee. Akaja akawa anajutia, anasema laiti ningeikubali ile ruhusa ya Mtume. Sasa hizi sunna ndiyo ipo 20. Lakini hebu angalia commitment za watu sasa hivi walizonazo. Majukumu ya kutafuta maisha, kutunza familia, kuangalia watoto na mambo mengine. Halafu wewe uswali rakaa 20, ukitoka hapo usome Qur'ani juzuu 5. Mwingine anasema mimi nataka Kwa mwezi huu nihitimishe mara 6. Unaona? Kwa hiyo kila siku nisome juzuu 8, juzuu 10, siku 3 nimeshamaliza. Utakuwa unajichosha. Lakini khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Sasa hizi unazoziona zinatokezea zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alizi practice. Kafanya hivi, kafanya na hivi, kafanya na hivi. Kuwatafutia watu wepesi. Sasa dalili zipo kwamba hayo yote yalithibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ukisema mimi nitaswali rakaa 8, hujakufuru. Utaziswali kwa utulivu, kwa khushui, tadabbur alqiraa, alafu utapata muda mdogo sana umekaa kwenye ibada yako, unapata na time ya kwenda kufanya mambo mengine. Ukisema uchukue nyingi kwamba ujitangaze umepiga idadi tu, efficiency, ufanisi kwenye hizo rakaa zako nyingi hakuna. Mimi kuna siku ndo siku hizo ninafanya kazi. Na mimi nilikuwa naswali rakaa 8. Mimi nilikuwa naswali rakaa 8. Sasa nikasema naingia usiku kazini, na kule kazini tunaliviana, aliyeko haondoki mpaka niende mimi. Na Ramadhani tunapeana tu majukumu, bwana baki mpaka nije. Mimi nitaswali kabisa. Lakini naswali rakaa 8 fast, alafu nakuja sawa. Nikasema leo siendi kuswali msikiti wangu nilozoea. Nitaswali huu msikiti wa watu wanaoswali rakaa 20. Naswali hapa rakaa zangu 8, halafu nikishamaliza rakaa zangu 8 nawahi kule. Hapa ndo mbili rakaa zenyewe fupi, na anzalnahu fi lailatul qadri na pili qul huwallahu. Halafu nani qul huwallahu. Wallahi mbili zilinishinda. Imamu nimekwenda anasoma ile alhamdu na sura ya pili kwa pumzi moja, asimami. Alafu hizo intiqalati, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaykum warahmatullahi, salamu alaykum radiyallahu anhu. Nikasema hapa hapana swala nitakayoweza kuswali. Nikaondoka nikaenda zangu kazini, nikaswali rakaa zangu 8 mwenyewe kwa utulivu kabisa, kwa juzuu nzima. Niliripoti kazi, nikamtoa aliyopo, nikaswali mwenyewe rakaa 8. Sasa haya mambo kama haya ya nawafil si ya kupigishana kelele. Ukijisikia unaweza kuzipiga 20, fanya ima hiya, swali rakaa 20. Lakini hii ni amali yako mwenyewe, ifanye vizuri, usisukume sukume tu ukaondosha njiani. Alafu kaje sisi tumemaliza mwanzo. Ishu sio kumaliza mwanzo, ufanye kitu kizuri kipendeze. Umenifahamu? Lakini hadithi zipo, kila anayeongea hoja na dalili anayo. Kwa kama hapa yameandikwa kwamba wakati wa Umari walikuwa wanafanya hivi, na mwingine anakuambia rakaa 8 ilikuwepo na imefanywa hivi. Kwa hiyo dalili zipo, tutakuja kutolea maelezo inshallah baadaye. Na ina maana haya mengine ambayo mimi nasoma humu haya, inawezekana wakati mwingine hayo mengine naongeza mie kutoka kichwani kujazia. Hayo mengine wakati mwingine na mimi huwa naongeza najazia, lakini nasema kuna hichi kuna hichi najazia, lakini kitabu ndo hicho hicho, gamba la nje lisikudanganye. Inshallah. Naam. Alaikum salam. Hili nilisema hivi, hayo mambo yote yanaweza kuwa applied. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi kishaulizwa swali moja akatoa jawabu tofauti. Kuna mtu kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ayul islami afdal? Mtume, nimekuja nikukuuliza upi ni Uislamu bora? Akamwambia kuangalia wazazi wawili. Mwingine akajaambia upi ni Uislamu bora? Akaambia kuswali swala wakati ukiingia tu. Mwingine akaja kuuliza upi Uislamu bora? Akaambia lisha chakula maskini. Kwa sababu pia Mtume alikuwa anaangalia na anajua tabia za watu. Huyu hafahamiani na wazazi wake, kwa hiyo anampelekea Uislamu bora, wewe patana na wazazi wako. Huyu mmoja ana mali lakini bakhili, anambia Uislamu bora lisha, saidia watu wenye dhiki. Huyu ana hivi.
Lakini yote ni mema anayowaelekeza. Umefahamiana? Mwingine kaja akamwambia, nimekuja kwako Mtume kukuuliza kama nitasali swala tano za faradhi, nikafunga na Ramadhani, nikahalalisha yote ya halali na nikaharamisha yote ya haramu, nitaingia peponi? Kamwambia, ya Rasulullah, araita in sallaitu almaktubati wa sumtu ramadhana wa halaltu alhalala wa haramtu alharama thumma lam azid ala dhalika bishay adkhulu aljanna? Unaonaje kama nitasali sala tano za faradhi na Ramadhani nikafunga, ya halali yote nikayahalalisha, nikayarigadi ni ya halali, na ya haramu yote nikayaharamisha, nikayarigadi haya ni ya haramu, nisizidishe chochote baada ya hapo, nitaingia peponi? Mtume akaambia naam, kama utakuwa ni mkweli kwenye unayoyasema. Sasa je, Uislamu mengine ayawache afanye haya tu, lakini kwa sababu alichoelezea hasa kwenye halaltul halala wa haramtul harama, nitakuwa makini kwenye kila la halali nilipe haki yake na kila la haramu nilipe haki yake, sitozidisha zaidi ya hapo. Akaambia utaingia peponi kwa sababu Uislamu ni mwepesi. Sio kwamba una uwezo wa kuyafanya wanayoyafanya watu wengine, lakini wewe ukishakaa katika istikama ukafanya ya wajibu yako yote, halafu ukajizuia na yasiyotakiwa, ukawa unakwenda kwenye maadili, ushakuwa sawa sawa. Sasa hii tabia hii uliyoulizia au aliyoulizia huyu jamaa, kama anadumu nayo itampa na werevu, ujasiri wa kuyafanya na wengine, kwa sababu atakuwa anahusudu mema yanayofanywa na wengine, sema wananipita hawa jamaa. Na mara nyingi suala kama hili anauliza mtu ambaye ni mgeni kwenye Uislamu, lakini kadiri anavyokuwa yuko kwenye maisha ya Uislamu atapendezewa na mengine zaidi, atahamasika na kufanya mambo bora zaidi. Sasa swali moja kuwa na jawabu nyingi imepatikana sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fanya hivi au hivi. Inawezekana huyu mtu hasa Abu Huraira alivyokuwa. Abu Huraira alikuwa ni mtu mnyonge, katoka kwao alikotoka kaja Madina kwa ajili ya elimu tu, na mara nyingi anakaa muda mrefu na njaa hajala. Sasa mtu kama huyu kumwambia halala alafu amka usiku, wakati mwingine inakuwa kachoka. Sasa basi hii witi yako iswali kabisa. Kwa yule ambaye ana afford kuamka, basi anaweza kulala alafu akaamka baadaye. Hii wajibu wa kusimama usiku, hebu angalia Mtume alivyoambiwa mwanzo, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi au. Je, Allah ana kigugumizi? Hapana, lakini inategemea na condition yako ulivyoshinda siku hiyo. Leo ninaweza kutumia muda mwingi sana kwenye ibada, kwa hiyo nitalala kidogo alafu nifanye ibada muda mwingi. Leo nimechoka mno, nimepigika, nimepigwa, nahitaji muda mwingi wa kupumzika. Pumzika sana upate muda kidogo ufanye ibada, ndo maana yake. Sawa. Mwezi wa Ramadhani ni mtukufu, au tuseme kwa ujumla miezi yote ni mitukufu, lakini iliyotajwa na aliyetaja hatuwezi kumchallenge ni minne. Inna iddata shuhur inda Allahi, idadi ya miezi mbele ya Allah ithna ashara shahra, ni miezi 12. Mwaka mmoja una miezi 12. Fi kitabillahi, hiyo iko katika maandiko ya Allah. Yauma khalaqa samawati wal arda. Haikuanzwa hivi karibuni kwa huyu mtume wenu, tangu alipoumba Allah mbingu na ardhi hajaweka vitu vingine. Formation hiyo alishaiseti kabisa. Miezi ndani ya mwaka ni 12. Minha, katika hiyo miezi 12, arbaatun hurumun, iko minne mitukufu zaidi. Mtume ndo alotutajia miezi yenyewe, akatuambia miezi hiyo minne mitukufu tangu ilipoumbwa mbingu na ardhi ni hii Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, hii imefuatana na mmoja ni Rajab Mudhar, uko peke yake, iko hivyo. Ramadhani nao una utukufu wake na umetajwa katika Qur'ani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati minal huda wal furqan. Katika historia wanasema wanawachuoni, si Ramadhani, sio Qur'ani tu imeteremshwa Ramadhani, hata hivyo vitabu vingine vilikuwa vinashushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na vitabu hivyo vimefaradhisha kufunga Ramadhani Kwa umma zilizoteremshiwa hivyo vitabu. Kwa hiyo Ramadhani ilikuwa ni faradhi kwa watu wa Taurati, faradhi kwa watu wa Zaburi, faradhi kwa watu wa Injili na faradhi kwa watu wa Qur'ani pia. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, mmefaradhishiwa na nyinyi watu wa Muhammad kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopewa vitabu kabla yenu, walioletewa mitume kabla yenu. Na lengo kuu la hii kufunga, mupate kujifunza discipline ya maisha. Takwa ni ucha Mungu, ni maisha ya kufuata maelekezo ya Mola Muumba. Sasa ule una utukufu wake, na hii mingine ndio imetajwa kwamba hii ina utukufu wa aina yake. Kwa hiyo ukihoji sasa kwa nini hii kaitenga na huu kaufanya hivi na hii inakuwa kidogo ngumu. Tutaingiza tena na interest zetu hapo na ushabiki hapo. Kubali tu kama yalivyo kwamba Allah ndo kasema hivi, miezi minne katika 12 hii ndo mitukufu, na mtume aliyepewa hiyo Qur'ani ndo aliyetutajia miezi minne yenyewe, mitatu imefuatana, mmoja uko peke yake katika hiyo minne, na huu na utukufu wake. Naambia kuna usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000, lakini katika hii mingine tukaambiwa kuna layali na ashri, siku 10 za mfunguo tatu. Hizi siku 10 za mfunguo tatu ni tukufu kuliko hiyo Lailatul Qadri ya Ramadhani.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.